Tuko katika eneo la Sabasaba, ni eneo la soko jijini Dodoma. Leo ndio tunaanza rasmi kipindi chetu cha Tumeamua. Kipindi hiki cha Tumeamua kinalenga kuelezea mafanikio ambayo serikali ya awamu ya tano imeafikia wakati huu inaelekea kutimiza miaka yake minne ikiwa madarakani. Katika kipindi hiki tutakuwa na mawaziri, manaibu waziri, wakurugenzi, maafisa watendaji wakuu wa mashirika mbalimbali ya serikali ambao watakuja kuelezea mafanikio ya kisekta. Leo katika kuanza kipindi hiki tutakuwa na Doto Biteko ambaye ni waziri wa madini, atakuja kuelezea mafanikio ambayo miaka minne yamefikiwa katika sekta hiyo.
Sekta ya madini imepita kwenye historia ndefu na mapito makubwa sana, na tunashukuru Mungu kwamba baada ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuingia madarakani kumefanyika mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya madini, na hususani kwenye kuwawezesha wachimbaji wadogo ili na wao waweze kushiriki kwenye uchumi wa madini. Mtakumbuka huko tulikotoka, wachimbaji wadogo walikuwa wanaitwa majina mengi sana. Walikuwa wanaitwa wachimbaji haramu, walikuwa wanaitwa wavamizi na majina mengine mabaya ovyo. Na wageni walikuwa wanaitwa wao ndo wachimbaji halali na wachimbaji wanaostahili kuchimba. Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wenyewe wanashiriki kwenye uchumi wa madini, lakini muhimu sana na wao wanachangia pato la taifa kwenye mapato makubwa ya serikali. Sasa kilichotokea sasa baada ya kuingia serikali ya awamu ya tano, maeneo mengi ambayo yalikuwa yamehodhiwa na watu ambao walikuwa hawayaendelezi kwa wingi kabisa, mengi yamefutwa na tumeyarudisha kwa wachimbaji wadogo. Hivi ninavyozungumza kwenye mtandao wetu tuna zaidi ya leseni 33,000 na tumekwisha kufuta leseni 13,167, na hizi sehemu kubwa tutawapatia wachimbaji wadogo. Kwa hiyo ishu ya wachimbaji wadogo kuwezeshwa kwa kupewa maeneo sio ishu tena. Wachimbaji wapo kila mahali, hawafukuzwi, hawakimbii kimbii pahala kwenda kutafuta maeneo ya kuchimba. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa la muhimu sana ni swali kwamba wachimbaji wanauza wapi madini. Walikuwa wanauza kwenye mazingira ambayo wanapunjwa sana, lakini dhahabu yenyewe wanavyoipata ilikuwa haieleweki inakwenda wapi. Kwanza yeye hapati tija, lakini kama nchi hatupati mapato. Na Mheshimiwa Rais akaelekeza tuanzishe masoko. Nafurahi kusema kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 4 cha serikali ya awamu ya tano masoko yamefunguliwa. Na masoko haya yamekuwa mfano katika ukanda mzima wa Afrika. Hakuna nchi hata moja yenye mfano wa aina ya masoko tulionayo. Watanzania wanajivunia kila mahali wanapokwenda, wanakuta watu wanauza dhahabu zao kwa uwazi na kwa bei ya bila kupunjwa. Hili ni fanikio kubwa sana, litaingia kwenye historia na rais wetu mpendwa atakumbukwa kwa kufanya mabadiliko makubwa kwenye eneo hili kubwa. Niwaombe sana Watanzania na hasa walio kwenye sekta ya madini waendelee kupeleka madini yao kwenye masoko, kwa sababu ukiuza kwenye masoko kwanza utapata bei halisi, hutauziwa madini feki, lakini muhimu zaidi utalipa kodi ya serikali. Jambo jingine ambalo tuliambiwa na Mheshimiwa Rais kama wizara tumelifanya ni kuwafanyia utafiti. Hatujafanya kwa kiwango kikubwa sana, lakini tumefanya utafiti kwenye maeneo mbalimbali ya uchimbaji madini kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Ukienda kule Katavi ambako Mheshimiwa Rais alikwenda kufanya ziara juzi, kwanza eneo la Dili, eneo la Kabindi, eneo na maeneo mengine mbalimbali kwa upande wa Katavi tumefanyia utafiti. Lakini tumefanyia utafiti maeneo ya Chunya, tumefanya utafiti maeneo ya Katente, tumefanya utafiti maeneo ya Mpanda, tumefanya utafiti maeneo ya Buhemba, na data tulizozipata ambazo tumefanyia utafiti tuliwapatia wachimbaji wadogo ziweze kuwasaidia kuchimba, kwa sababu tunataka tuwahamishe wachimbaji wetu kutoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha waende kwenye uchimbaji wa uhakika. Na hili Mheshimiwa Rais amelifanya katika kipindi cha miaka 4. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuona kwamba kuna utoroshaji mkubwa sana wa madini ya Tanzanite, nafurahi kusema kwamba leo madini ya Tanzanite yamedhibitiwa vizuri kwa kujenga ukuta. Mheshimiwa Rais alieleza tulinde ukuta ule na madini yanayochimbwa. Tumeshafunga CCTV kamera tayari na taa zimewekwa pale na ulinzi upo wa kutosha. Utoroshaji umepungua kwa kiwango fulani. Sisemi utoroshaji umekwisha, lakini kwa kiwango fulani utoroshaji umepungua sana, na hata mapato yenyewe yanaonekana kuwa makubwa zaidi ukilinganisha na huko tulikotoka. Tumetoka kwenye kukusanya milioni 700 kwa mwaka. Leo tunakusanya zaidi ya bilioni 2. Tumetoka kukusanya kilo za Tanzanite 166. Leo tunakusanya tani 1.09 za Tanzanite. Ni mafanikio makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa Watanzania, na nataka nirudie tu kusema kwamba sekta ya madini ni nyenzo muhimu sana kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Tusipoisimamia vizuri, madini hayatanufaisha nchi nyingine. Mheshimiwa Rais ameamua madini haya tunufaishe Watanzania, na yeye mwenyewe amekuwa msimamizi mkuu kwa kutupa maelekezo na kutupa mwongozo ili tuweze kuyasimamia vizuri. Imani yetu kama Wizara ya Madini, tutaendelea kuwahudumia wachimbaji wadogo.
Kwanza kwa kuwapatia maeneo ya kuchimba, tatu tunapopata uwezo kwa kuwafanyia utafiti, lakini tatu kusimamia masoko yao ili wauze kwa tija, na mwisho wa siku kuwaondolea urasimu na kodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakwaza. Utakumbuka tulikuwa na kodi ya zuio ya 5%, Mheshimiwa Rais ameondolea wachimbaji. Tulikuwa na kodi ya 18%, Mheshimiwa Rais ameondolea wachimbaji. Tunataka Watanzania waishi kama Watanzania wachimbaji wa daraja la kwanza na wasije kuonekana kama wao ni wachimbaji walio haramu. Imani yetu na ndoto aliyonayo Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya madini, madini haya yanatutoa. Tulitoka kwenye kukusanya madini bilioni 196 kwa mwaka. Leo tunakimbilia kukusanya bilioni 470 kwa mwaka. Haya ni mapinduzi makubwa, hayakuwahi kuwepo. Tunamwombea Mheshimiwa Rais, Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumpa maono haya, na sisi wasaidizi wake tuliopewa nafasi hizi kumsaidia, tutaendelea kutafsiri kwa vitendo maono aliyonayo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania waweze kushiriki uchumi wa madini. Imani yetu ni kwamba madini haya yatatutoa kama Watanzania.
Sasa ni waziri gani ama naibu waziri gani, afisa mtendaji mkuu gani ama mkurugenzi gani wa shirika la umma atafuatia kwenye kipindi hiki? Endelea kuangalia Maelezo TV.